Lakini tuwatazame wa Afrika hawa. Hebu tuangalie kwanza penalty ya Andre Ayew. Naona wadau wengi sana wakati tunafuatilia hapa walishtuka kuhusiana na namna penalty alivyoipiga. Kwako unaweza kubainisha kwamba ilikuwa penalty dhaifu sana?
Yeah, probably ilikuwa ni penalty dhaifu kwa sababu kwanza kama left foot alishaonyesha wapi anapiga ule mpira, lakini pili hakuweka nguvu kwenye ule mpira au hakuweka kasi kwenye ule mpira. Ndio maana ilikuwa rahisi kwa golikipa kuucheza. Golikipa ana futi za kutosha. Kwa hiyo akishaenda upande ambao unapiga, maana yake alikuwa anahitaji kasi ya ziada ili kumshinda, na Ayew hakufanya hicho kitu. Hakuweka ile kasi, hakuweka ile nguvu kwenye ule mpira. Kwa kinachowauma zaidi wa Ghana ni namna ambavyo penalti ile imepigwa, ndio changamoto. Kuna tofauti kidogo na penalti ambayo alikosa Asamoah Gyan miaka kadhaa iliyopita, miaka 12 iliyopita. Hii ya Ayew imeonekana kama ni ya kizembe zaidi kuliko ile ambayo alikuwa amepiga Asamoah Gyan. Na nadhani hicho ndio ambacho kitawauma zaidi wa Ghana, kwamba wamepoteza katika namna ile ile ambayo walipoteza miaka 12 iliyopita. Walipata chance ya kuwa na penalty wakashindwa, na Uruguay ikaja kukill off mchezo. Ukiachana tu na penalty yenyewe, nadhani Uruguay alikuwa na nafasi ya kufunga goli nyingi zaidi kuliko zile. Kama sio ubora golikipa Zigi, pengine zingekuwa goli zaidi. Kuna dakika za mwisho kichwa cha Edinson Cavani na saves zingine ambazo alikuwa amezifanya ndani ya mchezo Zigi. Nadhani Zigi ndo anaweza kama man of the match kwa upande wa Ghana kwenye siku ya leo.